Mdogo, hatupo hapa kwa lengo la kukuumiza, ila tupo hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Tunahitaji password.
Kwani ni kina nani nyie?
Wanatuuliza sisi akina nani? Hupaswi kutujua sisi ni akina nani, ila tunachohitaji ni akaunti ya babako ya benki tu.
Siwezi kufanya hivyo mimi.
Kijana,
Siwezi kuisaliti mimi kampuni.
Na kwa nini usitoe sasa?
Siwezi kumsaliti baba yangu mimi.
tuombe tuambie password haraka iwezekanavyo.
Mimi narudi tu kusema siwezi kutoa password. Maana siwezi kuisaliti kampuni yetu.
Nini utoe password sasa?
Siwezi kutoa password, siwezi kumsaliti.
Kijana, kwa nini hutaki kutoa password?
Siwezi kutoa password. Bora muniue. Siwezi kumsaliti baba yangu.
Ukaidi wako ndio utakao kuponza. Sasa endelea kuwa hivyo hivyo, uone mwisho wako utafikia wapi.
Sitoi password, sitoi.
Unajua hatujawahi kushindwa hata siku moja kwenye michongo yetu kama hii,
Kweli.
na bwana mdogo amegoma kutoa password. Sasa tunafanyaje?
Cha msingi tumpige picha. Tukishamaliza kumpiga picha tutamtumia babake. Ili ni njia rahisi ya kupata pesa sisi.
Wazo zuri sana, na hiyo ndio njia pekee ya kuweza kufanikiwa bila kupoteza muda. Wacha nikapige picha.
Sawa, kuna shida.
Nakuja. Sawa. Kijana, katika kazi zangu sijawahi kufeli hata siku moja. Iweje leo mpuzi kama wewe tu unanifelisha kazi yangu? Tulia! Wow. Kazi imeisha. Na picha tayari nimeshamtumia mzee wake. Na nimempa lisali moja tu awe pesa ameshaingiza kwenye account. Na kama hajaingiza hela, mwanawe tunampoteza moja kwa moja.
Hicho ni kilichobaki, hakuna chingine.
Na kama tulivyokubaliana, pesa ni milioni 500. Unapaswa wewe uchukue 150 na mimi nichukue 350.
Sawa. Sasa hakuna shida mbona.
Vipi?
Fresh.
Huyu ni nani?
Mke wangu nilikuwa naongea naye, mbona kuna shida yote?
Mke wako?
Ndio. Jana nimeupenda ujasiri wako. Yaani wewe ni jasiri sana. Mimi niko tayari kukusaidia. Kwa hiyo ninachokihitaji ni ushirikiano kutoka kwako. Naomba tutajie password.
Niache.
Utatoa password utoe. Naomba password. Umenisikia? Password ndio toa utoe.
Sasa ndo unafanya nini? Tambua ile ni hela. Na bado pesa yetu bado haijaingia kwenye account. Unataka kumuua kijana. Ukimuua hiyo pesa tutaipata wapi?
Sawa, tunasubiria mpaka saa ngapi hiyo pesa? Na tuliahidiana muda mzuri, lakini mpaka sasa pesa haijatumwa.
Sikiza kijana, hiyo haraka yako ndio itakayotufanya tuweze kukosa pesa yetu. Kwa hiyo naomba uwe mpole. Naomba uwe mtulivu basi ili pesa yetu iweze kuingia kwenye account. Unanielewa?
Sawa, itatumwa mpaka saa ngapi? Na ukiangalia sisi tunaenda na muda. Haya mambo sio mambo ya kitoto, tunaendana na muda sisi. Unifahamu? Au kuna mchezo unanifanyia?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kwa hiyo leo hii uniamini au?
Sio kama sikuamini. Tatizo lipo hapa kwamba toka muda huu pesa haijatumwa kwa nini?
Yule mzee tumempa lisali moja, na kama ukiangalia lisali bado halijamaliza. Amebakia na robo saa tu sasa. Kwa hiyo unapaswa uwe mpole hii robo saa imalize. Lakini haupaswi kutumia maamuzi kama pale utakayofanya. Tambua tutakosa kila kitu hapa. Kwa hiyo unapaswa uwe makini. Unasikia? Na kama kuhusu mzee mimi nitampigia simu niweze kumpa habari ya swala hili.
Sawa.
Halo mzee. Naona sasa unataka kuvuka mipaka yetu. Tumekupa lisali moja, ile pesa imeshaingia kwenye account. Ndiyo mzee, lakini tambua imebakia robo saa. Na mwanao kama pesa haijaingia, tambua tunampoteza moja kwa moja. Ah, hamna mzee, mimi sikuelewi. Naomba pesa iwezekanavyo ingize kwenye account mara moja. Nimeshaongea naye na ameshanielewa. Hivyo basi unapaswa mpole.
Hapo kidogo unanipa matumaini kwa mara ya pili. Na ukifika huo muda ambao tulioahidiana pesa haijatumwa, tunaua.
Kijana, kijana. Kijana. Unajua nakumaini sana. Na sasa muda umeisha. Baba yako hakutaka kuonyesha ushirikiano na sisi. Na imebakia robo saa tu. Ndipo pesa kama hajaituma, kitakachofuata ni kuweza kukumaliza tu. Unasikia? Sasa kijana, naomba unielewe vizuri. Mimi ninakuwa na roho mbaya sana. Unasikia? Mimi nakuwa na roho mbaya sana. Na hasa watu kama nyinyi mnaofanya wakaidi katika kitu kidogo kama hichi hapa.
Niwe. Niwe.
Nikuu. Nikuu. Jinga mkubwa.
Ndio. Sasa nimekusikia, hakuna shida yote. Basi haya sawa.
Uko unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na mke wangu, ni mjamzito.
Mke wako, si ndio?
Ndio.
Kijana, ikiwa kuna kitu chochote kile ambacho unanificha, tambua hii bunduki itaingia kwenye ubongo wako. Unanielewa?
Ndio.
Jichunge sana. Babako anakaa mjuba sana. Tumempa dakika 10 na pia tumemuongezea, lakini bado amejifanya mkaidi. Sasa basi, kilichobakia hatuna tena muda wa kupoteza. Shadia kwa mara ya mwisho ili uweze kwenda kuzimu.
Unajifanya mjanja au vipi? Eh? Unajifanya mjanja kwamba mimi unataka kunisaliti. Na ukweli wote naujua sasa.
Kwa hiyo wewe unanigeukia mimi? Eh? Huu mchongo nimekupa mimi bado unanigeukia, si ndio?
Ushahidi huu usikilize.
Umekuwa msaliti, si ndio? Umenisaliti mimi, si ndio?
Umemuona huyo?
Ndio.
Kwa hiyo sasa nataka ushirikiano wako. La sivyo kitakukuta kama kilichomkuta huyo.
Sawa. Sawa, lakini naomba unifungue basi.
Kwa hiyo na hakika kama nitapokufungua hutanisaliti.
Ndio. Sawa. Naomba basi unipe simu ili niweze kutia password kuingizia pesa.